We vipi? Mbona kama unakimbizwa?
Wa.
Yaani sijui hata ana ajenda gani ya siri.
Nina siri.
Unaniuliza nini sasa?
Rudi.
Yaani sijui hata ana ajenda gani ya siri.
Ajenda siri kwa maana gani?
Unaniuliza mimi?
Nitakubandika tonge ubwabwa.
Subutu. Mbandike uone. Usiulize wewe nani. Huoni kama uko hai hai kuchungulia dirishani? Unatarajia ugeni gani?
Jamani, kwani mnanidai?
Ha? Ha? Hapana. Unamjibu mama yako namna hiyo? We mtoto huna adabu eh? Huna adabu wewe.
Ye muache. Yaani nitainuka hapa nikuzibue sasa hivi na hiki chakula unachokula ukione kichungu. Ukatafute kitanda kilipo.
Mimi nilisema mapema kabisa Bi Hawa. Dawa yake huyu apelekwe jeshini. Unaona?
Na labda hiyo itatusaidia kuacha michezo yako ya kuzurura mabondeni huko usiku na watoto na wajukuu wa mzee Kikala.
Yaani sasa mama, afadhali basi angekuwa anazurura huko, kuna cha maana anachokifanya. Cha maana chenye hata hakipo zaidi ya kukamata sura tu kwa jua.
Wewe. Achana mimi.
We. Kibukulo, hapa mjini hapakufai. Nimeshakuchoka. Umesikia? Mimi nimeshakuchoka. Nitaongea na dada yako akupokee Mtambaswala huko. Hiyo mipango ya jeshi itakukuta huko huko. Umesikia Kibukulo? Kibukulo!
Mimi siendi Mtambaswala na sitaki jeshi.
Labda utakuwa mjizaa. Lakini kama nimekuzaa mimi na huyu mama yako, utakwenda Mtambaswala. Nini wewe? Unataka kazi kuzurura zurura ovyo hapa tu. Unataka kuwa mtoto wa mtaani?
Yaani kazi kutuletea mabalaa tu.
Ah!
Jamani, yani Kibukulo nimemchoka. Hey.
Na mimi nilikuwa nakwambia Bi Hawa, sema na huyu mtoto. Unaona matokeo yake? Umeona matokeo yake? Kibukulo sasa amekuwa sawa sawa na Kobisi mtoto wa Kikala. Hawana tofauti. Ndio anakukwina nako. Yote umeyataka wewe. Hey. Kazi ya kufuga minywele tu hivi kama Bob Marley.
Anaitwa Bob Marley, sio Bob Marley.
Bwana ni kule bado kati ujue.
Ndio hivi na mimi nimeichomekea.
Haya.
Na mimi nimeichomekea hivi.
Kule bado.
Imekuwa mbaya eti.
Hapana.
Na mimi nimekuchomekea naitwa Bob